Nyingine swala la wazee
Alhamdulillah. Swali ya mwisho kwanza, nianze ya mwisho. Nchi Waarabu inatofautiana nchi na nchi, na iko watu ni mahari wanaweka ndogo, mwingine anaweka kubwa, kama hapa kwenu. Lakini kwetu Yemen kule, kama anakuja mtu unamjua na familia yake, dini yake, ilikuwa anafanya nyepesi. Ile mara nyingi mtu ametoka mbali, humjui vizuri, na akaleta mtu unamwekea hela nyingi ili asione binti yako kama wewe umeutupa. Imetokea siku moja Saudia, mzee mmoja yeye kamposa kijana binti yake, anasema nipe mimi rial moja ya Saudia. Basi kama ozesha kamsaidia kijana. Kijana huyu katika watu ambaye wanasahau fadhila, kwa watu wengine wanasahau fadhila. Kila gombana mke yake asema wewe nyamaza tu, wewe mahari yako ni Pepsi inakuzidi, Pepsi ni rial 2, wewe rial 1, usiongee na mimi. Anarudia kila siku. Mke binti kakasirika kana babake, baba sema jamaa niambie hivi. Kazuia. Nasema huwezi kurudisha binti yangu, uko libe milioni 1 Saudi hapa. Sasa inategemea na watu na watu. Ni kweli harusi wa Saudi, Omani, wa Yemen, wa Waarabu ni gharama, kweli gharama. Yaani mtu aoe mke wa pili anafikiria kwanza mpaka afanye kazi miaka 40 shazeeka. Maana unaona kule kuoa mke wa pili nini, watatu kwao ni ngumu. Ile Sanaa kwetu watu wa Shimali kidogo ni nafuu, na hata watu wa Saudia, watu Qasim, sema Ibn Uthaymeen hivi, inatofautiana mkoa, lakini kwa jumla ni ngumu. Kama anasema mzee ni kweli. Swali la kwanza ilikuwa nini? Nguo nyingine napata najisi. Watu wengi wanaweka ndani ya ndoo au kitu fulani ambaye maji yake hajafika kulataini, baadaye wanasafisha mara moja tu. Sio nakusudia hivi, nakusudia uchafu yuko hapa na maji yuko chache, sio hivi. Nguo kama weka ndani ya sehemu na amesafisha, na baadaye mtu amekuja maji kumwagia juu, maji ya mwisho mwisho, tayari madama najasa imetoka rangi yake na harufu haionekani na ladha yake. Wengine zingine unasikia kama shubiri, unasikia ladha yake kama shubiri, mtu shubiri nyingine kama mtu anatwanga hapo unasikia kwa mdomo. Almuhimu kama hii rih wal-lawn wa watamu, hii tatu umepotea, hii ni tahir, hii ni tahir. Ama idha balagha al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath, ni hadithi sallam. Sasa maji kama anafika qullatayn, najasa ndogo hawezi kumathiri. Imam Shafi'i ikachukua hii kinyume ya hadithi, opposite hadithi. Maana maji kama yuko chini ya qullatayn najasa inamathiri. Lakini tuna hadithi nyingine Mtume anasema illa idha taghayyara ta'muhu au launuhu au rihuhu, ni sharti ya maji ibadilika rangi yake asa, na kubadilika kwake kitu imeingia ndani yake. Mfano, unaona maji nyingine sehemu nyingine inakaa hajaingia najisi, hajaingia kitu, lakini imebadilika yenyewe. Sio hivyo, hii sio najisi. Kwa nini? Lana sharti kitu ameingia ndani imembadilisha. Yuko maji tahir mutahhar, wa fi yuko maji tahir ghair mutahhar. Tahir binafsihi ghair mutahhar li ghairi. Kama hii maji naweka si nachukua majani naweka hapa inabadilika, sio maji tena, mita nini chai sio au juisi. Sasa jina maji ishandoka. Au umeingia choni, mtu ameoga, watu wengine wanaoga na sabuni sijui mpaka ndoo imejaa pofu ile sabuni, mpaka maji yabadilika sabuni. Hii maji ni tahir, lakini huwezi kutumia wewe. Kwa nini unaita maji sabuni? Huiti tena maji tena. Watu wengine hapo wanakosea. Maana Mtume anasema almau la yunjisu shay, maji hakuna kitu ina mnajis. Maana yake nini? Illa yataghayyara ta'mu wa lawnuhu.
Najasa yote imeingia maji, madama hajabadilika harufu na tamu na rangi yake, hii maji baki maji tu. Sasa kama watu umeweka hii umeosha wao kama wanasema, lakini lazima kuja maji umeweka juu. Ushaweka juu, najasa imeondoka na athari. Aina tatu nikwambia hadithi Mtume anasema at-ta'am war-rih wal-lawn ni tahir. Mzee huyu achafunge swali. Naam. Msalamu.
Amesema matendo ni kwa nia.
Mingine inakuja katika nguzo hii ambayo ina pengo hapa. Je, sheria inasemaje? Wasahaba anasema Anas radhiallahu anhu, kunna nutradu fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam an nusalli baina sariyatayn, ilikuwa sisi au nunha, ilikuwa inakatazwa katika zama ya Mtume tusali baina nguzo mbili, na nguzo mbili inakata safu. Wote Abu Hanifa, Malik, Shafi bin Hanbal wanaona ni haifai, nyingine sema makruh, lakini wote wamekubaliana kama misikiti watu hawatoshi, watu wengine tasali barabarani kama siku Jumaa au nini, kusali watu baina ya nguzo wanasema katika ni dharura, na kama msikiti iko wazi, bora watu aruke ile nguzo, hii ni bora zaidi. Naam. Naam. Alhamdulillah, kwa wa mtu mke wake asijue, sio sharti wewe wakati unaoa mke wa pili mke wake atoe ruhusa au yeye akubali, sio sharti. Isipokuwa kama mke wako unaoana mwanzo kabla nikaha, kwamba na mimi unioa mimi kwa sharti usioe juu yangu mke mwingine, kama sharti imetangulia marufuku kuoa juu yake. Kama sharti kabla hamna, sio lazima muulize yeye nani. Hata babako sio lazima umwambie kisheria, mimi nakusudia, lakini kwa kumtii mzazi kumwambia ni lazima ili upate ridha zake, lakini kisheria babake yeye akubali, wali amri yake ni sharti hii, na yeye amekubali na wewe umekubali. Lakini dada zetu mtakio, kama mume wako anaoa, wewe usipanic. Hii sharia ya Allah, Allah amehalalisha kitu. Usilete yani tabia siku hizi ya magharibi. Sisi wazee wetu zamani wana watatu wanne, mpaka watoto wanakaa wanafikiri wote mama moja. Sio hivi. Si mambo ya mambo tabia magharibi hivi. Mtu wazungu anakaa na mke mmoja akaa na 200 nje anazini naye. Ndio hivi, sio? Unataka hivi? Sio sahihi. Lakini na sisi wanaume sio kuoa mke pili tatu ni fashion. Ndio una uwezo, ni masuhulia kwako. Kama huna uwezo kana moja. Nikwambia mama moja mke sio moja, hii unakosea. Unafanisha mama na mke vipi sasa? Tuko sura Mujadala, huyu mtu kafananisha mke wake mamake, sio Mungu asema, unasema neno ambaye ni munkar, neno mbaya. Angekwambia kama mtu ana mke moja kama ana bikibiki ana taa moja. Sasa bikibiki na mwanamke wapi na wapi? Sasa dada zetu, kama mtu mume wake ameoa mke wa pili, aridhike, apata wivu lazima, lakini asivunje nyumba yake na asivunje nyumba ya huyu. Mtume katika haja anasema mdada Muislamu asivunje nyumba ya ndoa ya dada yake Muislamu. Pata wivu sawa, usivuke mipaka. Lakini Ali ibn Abi Talib anasema katika wivu ambaye Mungu anapenda na katika wivu ambaye Mungu hapendi. Wivu unavuka mipaka. Mka unatoka nyumbani unaacha watoto na talaka, sio sahihi. Na wewe mwanaume oa kwa uwezo wako, alafu fanya uadilifu baina yao. Uadilifu kwa aina mbili. Ba watu aya wanachanganya mara nyingi. Mungu anasema illam ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum. Aya nyingine anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastu. Kama umeshinda kufanya uadilifu kana moja.
Wengine nasema huwezi kufanya uadilifu baina kina mama hata kama umejitahidi namna gani. Kama aya inaongana haigongani. Uadilifu au mahaba iko aina mbili au uadilifu mbili. Kufanya uadilifu ili kulala hapa kwamba haki wote ni uadilifu la una uwezo naye. Lakini kwa kitu ambayo yuko moyo, una wake wawili, lazima mmoja wote wanampenda. Lakini mmoja anapenda zaidi kuliko mwingine. Natoa mfano. Sisi wote tuna watoto, sio? Yuko mtu anachukia watoto wake. Yuko watoto wengine wanapenda kuliko mwingine. Kwani huyu unaona ana karibu na wewe kuliko mwingine, anakujali. Sasa watoto wao wamezaa wewe, huwezi kumchukia. Sio maana yake huyu unampenda, mwingine unamchukia. Huyu unampenda zaidi, lakini wote unampenda. Sasa na hii mahaba ziada iko katika moyo, hayuko katika mamlaka yako wewe. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anagawa riziki ya wake zake, anagawa sawa, anasema Mola wangu, kitu mimi na uwezo naye nimegawa hapa udilifu, lakini usilomu mimi kitu ambaye sio katika mamlaka yangu, katika mamlaka yako. Moyo wangu inapenda Aisha kidogo kuliko mingine, hii haipo katika mamlaka yangu. Sasa aya haigongani. Watu wengine tafsiri aya vibaya, umeelewa vizuri? Mtu anaweza kufanya udilifu aoe, na mtu kana hana uwezo asibebe masuhulia, akae na moja tu. Naam.
Wengine wanaona watanyang'anywa mali, pengine mtu mkewe ndio mwenye mali, naona akimwacha akioa mke wa pili kwamba ile mali yake itazuiwa hata
Eh? Sasa kama wewe mwanamke unaogopa kwa mke wa pili na uwezo unayo, unaogopa anakunyima mali, basi mwanamke sio mcha Mungu huyu. Huyu mwanamke ni mtu mcha fedha huyu. Wewe oa mke kwanza, mke mnaogopa Mungu, hata kama mwe mke pili atakasirika, lakini hawezi kuvuka mipaka. Naam, swali ya mwisho naona. Mzee wa bibi sio.
wakati mke kumbe anaye, lakini kule ana jambo lake analitaka, basi kumbe lugha zile.
Alhamdulillah, ulama wanasema kwa mtu yote anatumia neno kwa kilugha inaitwa tauria. Tauria manake neno wewe unakusudia ni tafsiri nyingine na huyu anakuelewa nyingine. Mfano, Mtume SAW sallam wakati imetoka na Abubakar hijra, nakimbia Makka, umemkuta mtu anamjua Abubakar hajui Mtume, akamwambia Abubakar, huyu nani na unatembea na wewe, huyu nani? Abubakar kagopa, akamwambia Mtume Muhammad, huyu labda ana chuki na Mtume, atamuumiza Mtume. Katumia neno gani? Anasema hadha hadin yahdini tariq, huyu mtu anaongoza, anaonesha mimi kwa njia, aniongoza mimi katika njia. Huyu jamaa anaelewa nini? Njia ya pori, na huyu anakusudia njia ya dini. Sasa kama mtu akamwambia mimi sina mke, yani sina mke hapa, ni kweli hapa ana mke wako yuko nyumbani. Tuulize yeye nia yake ilikuwa nini? Tuulize nia yake nini? Kama anakusudia hivi, mke wake hapa nayo. Umeelewa sio? Naam. Ile kama sema mke wangu nimeacha, hapo kwa talaka. Yuko msikiti mwingine wana kawaida kila alfajiri wana kunuti, sio hivyo? Na watu wengine kunuti hii hawakubali na hawafati imamu wakati ana kunuti, maana wanasimama hivi, sio bila kusema amin. Sheria inakubalika? Alhamdulillah, jawab, sheria haikubaliki kabisa. Wewe kama kunutu alfajr masala khilaf baina ahli ilm. Yuko hadithi Anas imekuja, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema Anas, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma zala yaqnutu alfajr hatta faraqa ad-dunya. Ile kitabu yangu 69 mimi nimetaja hii kitu, kudhihirisha bismillah, kila ulama kila mmoja ametegemea nini, kitabu hii itapatikana. Mimi nitamtumia Sheikh Umar ile kama kila mmoja anataka kusoma katika PDF au simu itakuwa nyepesi, itamtumia au tumia watu. Lakini masala kunut, masala kunut al-fajr masala khilaf. Yuko hadithi anasema Mtume hajaacha kunut al-fajr mpaka amefariki duniani.
Kwa ulama wengine hadithi anaona dhaifu, wengine anaona sahihi. Sasa kusahihisha hadithi kudhaifisha ni ijtihad baina ulama, na watu wanasoma ilmu hadithi wanajua hivi. Mimi nitakuongea hapa mambo mengine. Madama wewe unataka kusali nyuma ya imamu hii na kunutu alfajr, umemchagua wewe ni imamu yako, sio umeridhika? Akakuna mtu amekuleta kwa nguvu hapa, au yuko polisi amekuleta, simekuja kwa khiari yako. Maadamu umekubali huyu imamu wako usali nyuma yake, lazima umfate kitu wewe unaona haifai na yeye anaona inafaa. Na kitu hii katika ulama wamekhtalifiana, ulama zetu wakubwa Malik na Shafi'i rahimahullah ta'ala wanaona qunut al-fajr inafaa. Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa haona, au ulama zetu. Na Ahmad bin Hanbal ameuliza Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, kasema mtu, je, naweza kusali nyuma mtu ana qunut al-fajr wakati yeye msimamo yake madhhabi nini? Qunut al-fajr haifai. Kasema wewe unataka nisali nyuma ya shehe wangu Imam Shafi'i? Sisi tumemkuta wazee wetu wanasali nyuma mtu anakunuti na mtu ambaye hakunuti. Pamoja hakubali. Shafi'i anakubali qunut al-fajr wakati ameenda Baghdad kule Iraq na kule miziko Abu Hanifa, na Abu Hanifa hakubali qunut al-fajr. Imam Shafi'i alikuwa hakunuti al-fajr kumheshimu wanafunzi wa Abu Hanifa na kule miziko Abu Hanifa. Mbona kulikuwa wanaheshimiana? Masala baina yao ni nyepesi, sisi tumeweka kama chuki, ugomvi, mtu anavimba. Kwa nini? Hii ni ilmu, kila mmoja mtegemea yake. Na la inkara fi misali ijtihad. Ulama yote Mtume anasema sallam, yoyote mtu hakim, alim mkubwa amejitahidi, amepatia, anapata thawabu mbili, amekosea na thawabu moja. Mmoja hakosea, lakini yeye amedhania kitu fulani. Sasa mtu kama nasali imamu na qunut al-fajr lazima afate, kama hajafata amekosea. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innama ju'ila al-imam liyutamma bihi, imamu mjalie imamu ile watu amiige amfate. Sasa natoa kisa moja ambayo nimetaja, ambayo nimenukulu kwa Sheikh Al-Albani. Yuko kijana kaja kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Sheikh Al-Albani anaona qunut al-fajr kwake ni bid'a, hadith dhaifu kwake. Kaambia naweza kusali mimi kutoka Yemen, ya Sheikh Albani yuko Jordan. Kutoka Yemen kule watu Yemen kwetu Hadhramaut watu wanakunutu al-fajr kila siku. Nimfuate? Sasa Imam Albani kamuuliza, umeridhika huyu imamu wako? Anasema mimi sijaridhika. Imam Albani kauliza, kwani wakati unakuja nyumbani yako unakuja msikiti mtu amekulazimisha? Hakuna mtu analazimisha. Maana umekubali usali nyuma yake, sio hivi. Kama hutaki nenda msikiti mwingine hana kunuti. Maana amesali nyuma yake, umekubali huyu imamu wako. Sheikh Albani akamwambia, naam, mimi nimekubali imamu. Anasema lazima umfuate kama ana kunuti al-fajr. Kama Albani katoa hadithi hii anasema Mtume anasema lazima imamu ufuatwe. Mimi siku moja zamani mfano munakasha kijana mmoja anasema kule Yemen, anasema huwezi kumfuata imamu kwa kitu ambaye amekosea. Mbie kama nini? Sasa kama imamu eti amasali kaweka mkono hapa, Sheikh anamfuata, kwamba yusome imamu huyu mwendazimu. Yaani qunut al-fajr huwezi kufananisha mtu kuweka mkono hapa. Qunut al-fajr masali ulama kwanza kunuti ipo katika kama iko matatizo nchi una kunuti sala zote nawazil na kunuti al-witr ipo, sio ile ulama makhtalifiana katika subhi al-fajr. Sasa masala katika dini ipo na ushahidi ipo, wengine makhtalifiana sahihi sio sahihi, wanasababisha kwa mtu weka mkono hapa. Sio hii sio imamu huyu, lazima utasali nyuma yake vipi? Na wewe kisha utasema fanya hivi, mimi siwezi kufanya hivi, kwanza siwezi kubali huyu asali peke yangu, hii imamu lazima. Sasa watu wengine kuletea kiasi ambaye haingia akilini. Sasa kifupi, vijana, kama unasali kunut al-fajr kwa imamu ana kunuti, mfate. Kama hujafata umekosea. Na ulama zetu wote wanakataa hivi. Albani anakataa, Bin Baz anakataa, Ibn Uthaymeen anakataa, wote ulama zetu ambaye Hanabila pamoja anasema qunut al-fajr kwao ni sio sahihi, lakini wanasema lazima mfate. Naam.
Na hiyo mzee kasema kwamba ngoja kidogo. Wewe ulisema kwamba unanyoa mikono na Wengine wananyanyua, wengine wanaachia au kuitikia.
Vitendo vyote vya imamu, basi kwa nilivyofahamu mimi, nilivyoelekeza mimi, yaani huyu imamu ana vitendo anavyofanya ndani ya kunuti, ikiwa ni kuitikia, ikiwa ni mikono. Je, aruhusika huyu maamuma yeye kutomfuata vitendo?
Sasa naongeza kitu hapa, nimeelewa maana yake. Sasa hata kama imam mtu kawaida anasema amin, lakini anyue mkono ni kosa. Haya, hasemi amin, amesimama amekaa kimya, anyue mkono asema amin. Sasa mimi namuuliza, mbona umekaa? Mbona sema Allah liman hamida, hii ni rali ndefu, mbona wewe umekaa muda mrefu? Nena sujud. Kwa nini haina sujud? Sasa imam anamsubiri na hamfati. Mbona hapa ni migongana zendo. Sasa kama imamu hutaki, nenda sujudi, nenda zako. Toa salamu, nenda zako. Unamsubiri anakunuti. Na nyiradi hii ya sema alhamdulillah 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 kitu ni fupi. Mbona muda mrefu unakaa wewe? Hii imekhalif sunna. Sasa haingia akili, watu waogope Mungu, watu hawasome ilmu. Ilmu sio jazba ndugu zangu. Dini ya Allah ni sio yangu wala yako. Dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala ni ilmu pana bahari. Wewe sio umesoma kitabu moja, shekh moja uone wewe ni unajua kila kitu. Ilmu ni pana ndugu zangu. Al-Imam Malik wakati ameandika kitabu yake Al-Muwatta, mfalme wakati ile kamwambia, kitabu yako hii nitoe amri wilaya wote, alikuwa huyo anatawala Waislamu yote, nitoe amri watu wote mahakama duniani wote, Misri, Iraq, Yemen wote afuate kitabu kingine hamna. Kataa, sema hapana, usilazimishe watu afuate kitabu yangu. Kwa nini? Anasema wasahaba mtume, bana mtume kafa, kila mmoja amesambaratika ardhi, kila mmoja na ilmu. Mimi ambaye nimeandika sahaba nimemwona, wengine sijamuona. Usilazimishe watu kitabu yangu, acha watu wafate ulama zao na kitu umeona. Sasa wewe usiweke tu katika rai yako watu, sio sahihi. Ilmu ni pana. Imam Malik alikuwa kama anatoa masala fatwa, mwisho anasema inna dhunnu illa dhannan wama nahnu mustaqinin. Na kujibu hivi, lakini mimi nadhania tu, wala sina hakika, inawezekana nimekosea, Mungu anisamehe. Yani pamoja na kujibu na ilmu anayo Imam Dar al-Hijra huyu, na Imam Malik kama anasema hadithi nyingine anasema nini? Hadathani Nafi', Nafi' mwanafunzi Ibn Umar, hadathani Nafi', nimesikia kwa Nafi' kwa Abdullah ibn Umar kwa mtume, yeye na mtume, yeye na sahaba kwa mtu mmoja tu, ana ilmu hii na Imam Shafi'i ni shekhi wake. Pamoja na hivyo yeye anaamini yani anaweza kukosea. Hata Shafi'i anasema mimi ni uone unakosea binadamu, usinifuate fuate, unaona maneno yangu kaende kinyume maneno ya mtume, acheni maneno yangu, fuateni maneno ya mtume. Ahmad Hanbal akasema, Abu Hanifa akasema hivi, hajasema hata mmoja wao mimi kila kitu, mimi ni ilmu hapa, mimi Google Bahri si nini, niko hivi, mimi niko hivi hapa, mimi nime hapa, ushafika. Hakuna mmoja wao hata amesema hivi, hata mmoja. Sisi na wao tuko wapi jamani? Na hao ni salaf, Sheikh. Salaf manake yao karne tatu ambayo mtume amesifu, sio karne 100, 200, 300. Shafi'i amezaliwa 150 na 175 kafa Malik, na Abu Hanifa ni yuko kabla ya wote hawa wanne, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, wote wameishi katika karne tatu bora, ni wasalafu hao. Ya wamekuta karne tatu ya mwisho, yani wamekuta katika karne tatu hii bora. Sasa zanguni watu hawasome ilmu na kitu tumeona kitu fulani kosa, watu wamekosea, mielimishe kwa hikma wa adabu hii watu, lakini wewe unakuja unaamini wewe unajua kila kitu, watu wote wamepotea. Hii sio sahihi. Naam. Kamari. Unaona, naam. Kila kitu na kila biashara mmoja wao kafaidika, mmoja wao kaumia kwa maksudi, ni kamari. Wewe unatoa bima afya, unawezekana hata hujaumwa maisha yako, hela yako inaondoka bure. Mara nyingine wewe unalipa 100,000 tu, lakini umeenda akutibu huyu kwa milioni 3, mumimiza yeye. Hii sheria imeta ni kamari. Lakini madamu ni sheria ya nchi na wewe unaishi hapa, chagua ambaye bima afya ambaye sehemu ya ahweni. Wapi sehemu ahweni? Kata kwa serikali, hospitali ya serikali bora kuliko hospitali binafsi.
Na hospitali ya serikali kitu unalipa wewe inaingia katika jamii. Na serikali anakutibu ili akusaidie wewe, yani anapunguza akusaidie wewe. Yani manufaa inarudi katika mwananchi, sio? Umeelewa vizuri? Lakini watu hospitali binafsi wanakuumiza, wanapata manufaa wao. Umeelewa vizuri? Ni tunasema kamara, lakini kama utakufanya bora ufanye hospitali ya serikali. Kama hospitali ya serikali matibabu wewe ugonjwa wako hawana, hospitali binafsi hapa dharura fanya. Umeeleweka Waislamu? Naam. Naam. Nasema bima afya kisheria inakubalika? Naam. Hapana, bima afya haikubaliki. Bima afya inaingia katika kamari. Na ulama wanasema qaida, kulli shay'in fihi ghunmun au ghurmun fa huwa haram. Bima afya ni kamari. Kama unaishi nchi ambayo imekulazimisha, basi unafanya umelazimika. Kama Saudia ipo, watu wanalipa. Sheikh ametoa fatwa dharura, una jinsi utaishi vipi? Hata unjua wangu bima afya, mimi nakuletea sehemu nyingine ambayo fupi, mara nyingine naongea afya kidogo kwa mbali, mimi takuzegeza kidogo ile uelewe vizuri. Ile bikibiki ile na gari ile sio bima. Haya, usikatae, utembea na mguu. Sasa bima ya afya na bima ya gari, insurance ya gari, wote ni sawa, na mtu afanye kwa ajili sheria ya nchi, na nchi yetu hana dini, basi umeridhika, tumelazimisha. Na Qur'an imesema kama kitu wewe umekulazimisha basi fanya. Uelewa wazee? Naam. Au kila mmoja ende zake. Alhamdulillah, mimi katika kitabu yangu wanafunzi wangu wanajua nimetoa kitabu kinaitwa 6 kwa 9. Inshallah tunatoa chapa karibu msikiti tamtuma kiasi maalum inshallah. Nimetaja hivi. Baada ya sala toa salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum, takiwa usome nyiradi ambayo Mtume alikuwa aachi. Astaghfirullah mara tatu, subhanallah, alhamdulillah, allahumma anta salam wa minka salam. Tunajua wote. Baada ya kumalizia nyiradi ile, je, tunaweza kuomba dua? Wako ulama wanasema naam. Hii katika ulama hii wanasema hii al-Imam al-Nawawi, Ibn Hajar na al-Imam al-Bukhari, wao wanasema ni muda wa nyiradi ishaisha. Unajua yuko time wewe uko close, yani umekufunga sheria. Mfano, ukitoa saa mbili wewe kusema astaghfirullah mara nne, unasema mara nne, wewe kusema mara nne. Sheria yako imekufunga, imekupa idadi maalum. Subhanallah mara 33. Hivi lazima uende baada ya fajr, baada ya asr, qul huwallahu ahad mara tatu, baada ya farq mara tatu, nas mara tatu, lakini sala nyingine moja moja. Yani sheria imekufunga hapa, wewe lazima uende na idadi ile. Ile ni ibada, unataka kuzidisha. Baada kumalizia ile miradi ambayo sheria imekufunga, hapo mingi katika open. Je, unaweza kuomba dua? Wanaongea sema naam. Mtume hadithi wa sallam anasema katika dua Allah anakubali duburu salati al-mafruḍa, duburu ya nyuma ya sala ya fardhi na sala ya usiku. Yani sala tano, baada ya kila sala tano dua imekubalika. Hadithi sahihi, hajasema hata aya moja ni dhaifu, lakini ulama wamekhtalifiana. Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim na wengine wanasema dubur hapa inakusudia ndani ya sala, dubur ni nyuma, inakusudia ndani ya sala kabla ya mwisho. Umeelewa vizuri shabangu? Dubur ni nyuma, sehemu ya siri. Dubur inaitwa Kiarabu jumla, inakaa wapi nyuma? Sasa sehemu wanasema sehemu ya siri ya mbuzi inakaa wapi? Sio nyuma, lakini yuko naye au yuko tofauti?
Yuko naye lakini yuko nyuma. Wanasema hapa duburu salam, Mtume anakusudia atahiyati ya mwisho kabla salam. Mtume yuko hadithi sahihi kabisa, hadithi ya Abubakar na wengine, Mtume alikuwa anaomba sana Mungu kabla salam. Ni hapa takiwa mtu aombe Mungu atahiyati ya mwisho kabla salam. Wanasema hadithi hii, sala ya nyuma, sala dua ya nyuma ya sala fardhi inakusudia ni kabla salamu. Maana kila kitu yuko mwisho ni yuko nyuma. Mwingine anasema hapana, dubura hapa anakusudia baada ya sala kuisha. Mbona Mtume anasema someni subhanallah alhamdulillah mara 33 dubur kulli sala, katumia nyuma. Si masala hii, masala ulama wamekhtalafiana. Asiweke watu zozo kushikana shati, kukufurishana, wewe mubtadi, wewe umeingia motoni. Sala khilaf, wako ulama wamekubali, wako ulama wamekataa. Lakini sio kitu inajenga uchuki, inajenga ugomvi, na kila mmoja ana ushahidi wake. Kama nakwambia hapa dubur nini, ndani ya sala au nje ya sala, hawa wana ushahidi, hawa wana ushahidi. Na wao wanasema, hawa wanasema huwezi kuomba dua. Sema hadithi vitu Mtume sallallahu alayhi hadithi kila anasalisha watu, yeye anaomba dua na wao wanasema amin. Kama imethibiti ilikuwa anafanya, ilikuwa hawezi kuficha kwa sahaba wote ambaye wametoa sifa ya Mtume, jinsi amesali, jinsi amesoma nyiradi, lazima alete. Wana hakuna. Yuko hadithi moja ni dhaifu. Wana hoja wao na wana hoja, lakini sio masala ya kuchukiana. Kwa nini? Na wewe mzee kama sala msikiti mwingine, jamaa waombe dua, usikasirike. Wewe nenda omba dua mwenyewe, yani usilete ugomvi. Na wewe kama vijana misali msikiti wataomba dua, usilete vurugu kukasirika nini. Ni masala ni ulama mukhtalifiana, na kila mmoja na hoja yake na ushahidi wake, na ikhtilafu ulama kwetu ni rahma. Kwanza, naam, sheria hajaweka kiwango maalum mahali, kaweka open. Na ushahidi aya katika sura An-Nisa, Mungu anasema in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Aya anasema hii mahalishat katika aya wa ataytum ihdahunna qintara. Qintar ni mali ambayo haina idadi. Lakini Umar Khattab radhiallahu anhu yuko siku anaona wazee wamezidi katika mahali, kasimama misikitini kasema, jamani wazee, kuanzia leo mahali shilingi kadha asivuke, marufuku. Kutoka Umar, mwanamke alikuwa upande wa kina mama, amemsubiri nje, mwambie Umar, vipi wewe unataka kuweka mahali kuweka kiwango maalum wakati Mungu hajaweka? Akamtumia aya hii. Umar karudi kasema, jamani, yuko mwanamke amerekebisha mimi, anizidi ilmu. Anasema yeye anajua kila kitu. Inawezekana masala wewe una ilmu kwa masala fulani umeghafilika, mtu mwingine anajua ambayo umri chini yako na ilmu chini yako, inawezekana. Karudi asema, maana mimi nimekosea, mwanamke amerekebisha, nyinyi unajua mambo yenu. Lakini imekuja hadithi katika As-Sunan, hadithi sahihi, Mtume anasema mwanamke yeyote kuolewa kwake nyepesi, mahari nyepesi, kila kitu nyepesi, Mungu atamjalia khair na baraka. Mimi natoa hapa mimbari wa Umar bin Khattab hii, wazee wote, kama nakuja kwako vijana, ana dini, ana akhlaq kama Mtume amesema, na tabia nzuri, anasali saa 5, mtu wa dini, mwozeshe binti yako, usimwekee ngumu. Msikana hata mpe bure, wewe ni toa. Hii nitakia Uislamu. Lakini wewe utazuia. Na zama tunaishi simu hii, balaa hii, fitna, binti hii na kijana huu kama watapotea wao, Mungu atamaadhibu, lakini sababu ni kwa wewe. Mtume asema idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju. Na Mtume, tuulizane Waislamu, binti yake Fatima alikuwa anampenda, akamwezesha Ali, kachukua shilingi ngapi? Hajachukua kitu. Kama kijana mzuri mwozeshe, usiweke masharti.
Usiweke masharti, usiweke masharti kubwa sana. Si unauza binti yako kama bidhaa sasa. Kama mtu ana uwezo, babake ana uwezo, naam, taja hata milioni 100 kama ana uwezo. Lakini jana amekuja maskini, hana dhaifu hal, unamwekea hela nyingi, hii haipendezi, ni sio sahihi. Wazee tumwombe Mungu, tume Mungu atuoneshe haki inshallah. Naam, naam.